Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, dakika 7.
Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua nafasi hii na mimi niungane na wenzangu kwanza kuzipongeza kamati zote mbili ikiwemo kamati ya Bunge ya kudumu ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mahamudi Mgimwa, mbunge wa Mufindi Kaskazini, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na ushauri wa kina ambao wametupatia katika wizara yetu. Kwa kweli tunawashukuru sana sana. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kwamba kilimo ndio uti wa mgongo na tunafurahi kupata michango ya wabunge wengi ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa sana, na sisi tunasema kwamba tunapokea michango yote, tutaendelea kuifanyia kazi na baadaye tutaona namna tutakavyoweza kutoa majibu haya. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa sekta ya kilimo inachangia kwa kiwango kikubwa sana katika pato la taifa, inachangia takriban asilimia 28.7 katika pato la taifa, lakini inachangia asilimia 65 mpaka asilimia 75 ya ajira mbalimbali ambazo watu wameajiriwa, inachangia kwa asilimia 66 katika malighafi za viwandani, lakini tunachangia kwa asilimia 100 ya chakula chote tunachopata hapa na lishe katika nchi hii. Lakini zaidi ya hapo kilimo kinachangia kwa asilimia 30 ya fedha zote za kigeni. Sasa Mheshimiwa Spika, lakini kufuatana na mazingira yaliyoko tuna uwezo wa kuongeza uwekezaji katika kilimo na kikaweza kutoa mchango mkubwa zaidi kuliko hizi takwimu zilivyo hivi sasa. Kwa hiyo pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini ni wajibu wetu sisi sote kuungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaondoka katika kilimo cha kujikimu kwenda katika kilimo cha kibiashara, lakini pia tutoke hapo tulipo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaondokana na tija ndogo na tunapata tija kubwa ili mazao mbalimbali yaweze kuzalishwa vya kutosha. Sasa ili tuweze kufikia hapo, kuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji na ambayo serikali imekuwa ikiyafanyia kazi na wajumbe wengi wamechangia katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Labda nianze na swala la mbegu. Ni kweli kumekuwa na takwimu ambazo zimetolewa na wabunge mbalimbali juu ya mahitaji ya mbegu. Kama nchi, mahitaji ya mbegu kwa sasa hivi ni tani 187,500. Lakini Mheshimiwa Spika, na naomba takwimu hizi zikae vizuri, katika hizi tani 187,500 zinazohitajika kwenye nchi, mbegu ambazo zimepatikana kwa msimu huu mwaka huu ni tani 71,207, na kati ya hizo tani 66,033 sawa na asilimia 93 zimezalishwa ndani. Hizo zimezalishwa hapa hapa ndani, hazikutoka nje, zimezalishwa hapa hapa ndani. Mbegu zilizotoka nje ya nchi ni tani 5,175 sawa na asilimia 7 tu ya mbegu zote zilizopatikana hapa nchini. Na hapa mbegu tunazozisema tunaachia mbali zile mbegu kama zile, kwa mfano mihogo, pingili za mihogo, miwa, chai, korosho, miche ya kahawa, yote hapo hatujaihesabu. Ukihesabu na hiyo ambayo iko zaidi ya milioni 22 wa taifa wa kuzalisha mbegu ni zaidi ya asilimia 96. Kwa tunachotegemea nje ni kidogo. Tunachosema sisi katika yale mahitaji ambayo tunayasema, kwa sababu upatikanaji ni tani 71,000, manake wananchi wengi bado wanaendelea kutumia mbegu za asili ndio zinazotumika, lakini si kwamba zinatoka nje. Lakini tunakubaliana na maoni ya wajumbe kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi ili kuhakikisha kwamba mbegu zizalishwe wakati wa kiangazi, tuimarishe skimu zetu kusudi tuweze kupata mbegu za kutosha. Lakini eneo la pili ni mahitaji ya mbolea. Ni kweli kabisa mwaka huu mvua imenyesha vizuri sana katika maeneo mengi na mahitaji ya mbolea yameongezeka kwa kiwango kikubwa kwa sababu wananchi wengi wamehamasika katika kuweza kulima. Mahitaji ya mbolea ni tani 586,000 kwa mwaka, lakini upatikanaji mpaka sasa hivi tunapoongea leo ni tani 454,339 ndio zimepatikana. Katika hizo zipo mbolea aina ya DAP ambazo ni tani 71,000, urea tani 121,000. Lakini kumekuwa kidogo kuna upungufu wa urea. Mbolea zingine zote zipo, urea ilipungua, Tulichokifanya, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha kwamba tunaagiza hivi ninavyoongea, kuna tani 43,000 ziko bandarini, kuna tani 222,000 ziko njiani zinakuja. Lengo ni kutaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na mbolea ya kutosha, ziuzwe kama nguo zinavyouzwa hapa nchini. Kwa hiyo mbolea zitakuwepo za kutosha bila tatizo lolote. Na huu upungufu uliojitokeza ni kwa sababu yule ambaye tulimpa tenda, tulimpa zabuni ya kusupply kwa mtindo ule wa ununuzi wa pamoja, alichelewa kuagiza na hivyo akachelewesha kidogo, ndio maana kukawa na upungufu wa aina moja tu ya mbolea, lakini zingine zote zinapatikana kwa wingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya viuatilifu ni mengi na kweli wabunge wamechangia kwa kiwango kikubwa, na sisi tunasema ni kweli kabisa tunahitaji viuatilifu wa kila namna. Utafiti tutafanya na maeneo mengine yote tutayarekebisha. Mheshimiwa Spika, najua kwa sababu ya muda haukuweza kutosha, hatujaweza kujibu maswali yote, lakini tutaweza kuwajibu wabunge na tutaleta mbele ya bunge lako tukufu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.